Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha almushahidun, ayuha alhadirun, marhaban bikum fi qanati Lecture Online TV. Alyawm insha Allah sawfa na'khudh ba'd almalumat min lughati alarabiyya kay nastafida. Lidhan insha Allah biidhni Allah subhanahu wa ta'ala sawfa nanzur ila dhamair munfasila wa dhamair almuttasila. Naam. Leo katika Lecture Online TV, kabla siendelea, kisha umesubscribe, bonyeza alama kengele hapo chini ili wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Ni muhimu la pia usisahau kulike na kucomment. Ismi Ibrahim Mara, muallim lugha al-arabiyya, Quran wa dirasat al-islamiyya. Urahibukum bi ikhwa ikhwati la tasmi' dawrat al-lugha al-arabiyya. Ya ayuha al-hadirun, ayuha al-mushahidun, istami'u ilayya bi'anaya. Nisikilize kwa makini kile ambacho tunakwenda kujifunza siku hii ya leo. Ni siku muhimu, ni siku tukufu kuweza kuongeza hatua yako katika kujifunza lugha ya Kiarabu. Kama kultu, lugha ya Kiarabu ni lugha muhimu kweli kweli na ni lugha imara katika ulimwengu huu, na ni katika lugha zile kubwa ulimwenguni katika lugha ya Kiarabu. Ukiachia na hivyo, pia lugha ya Kiarabu itakusaidia wewe kwa hiyo Muislamu kujifunza Qur'an kwa urahisi zaidi, na wewe pia mfanyabiashara itakusaidia wewe katika mambo yako mbalimbali. Kwa kujifunza lugha za watu ni katika moja sehemu nzuri sana, na pia ni katika moja hatua za elimu. Naam, ayuha alhadirun, ayuha almushahidun, karibu leo tukaangalie vitu vya muhimu kama nilivyozungumza. Nasema saufa nuraji'u ila dhamair munfasila, tutafanya marejeo kidogo katika dhamair munfasila kama taalamna al-ayyam al-madiya. Kunna الضمائر منفصلة هي 12. أولا أنا، نحن. أنا بمعنى متكلم، من المتكلم موجود أنا ونحن. أنا بمعنى mimi mzungumzaji. Nahnu idha kana ithnani thalatha na kuendelea. Nahnu manake ni sisi. Alafu kuna katika mukhatab, al-mukhatab maana yule ambaye unazungumza naye, ambayo kuna anta wewe wa kiume, anti wewe wa kike, antuma nyinyi wa kiume au wanawake wawili, haijalishi hapo inachanganyikana. Antum nyinyi wengi. Katika lugha ya Kiarabu jamu inaanza na vitu vitatu na kuendelea katika lugha ya Kiarabu. Lakini antunna nyinyi wanawake wengi kuanzia tatu na kuendelea. Katika lugha ya Kiarabu dhamiri zinakuwa nyingi 12 kwa sababu inamzingatia mwanaume na mwanamke, tofauti na katika lugha ya Kiingereza au Kiswahili. Ukija katika ghaib kunamzungumzia mtu ambaye hayupo, maana tuna huwa. Hapo katika huwa, huwa ni yeye, kwa Kiingereza tunasema he. Hiya yeye wa kike, sasa kwa Kiingereza tunasema she. Na huma wao wawili, kwa Kiingereza pia tunatumia nini? They, ambayo nimesema ni moja tu, ila kwa Kiingereza tumegawanyika. Hum wao wengi wa kiume, lakini kuanzia watatu na kuendelea, na hunna ni wao wengi kuanzia watatu na kuendelea wanawake. Nimesema bilughati al-arabiyya hunaka mufrad, muthanna wa jam'. Mufrad maana idha kana shay'un wahid, muthanna idha kana shay'an, wa jam'u thalath ila na kuendelea. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu yenyewe ina umoja, uwili na wingi. Kwa hiyo tutakaposema ana, maana yake unazungumzia wewe mwenyewe binafsi, nafsi inayozungumza. Ukisema nahnu, ni hiyo ni nafsi ya kwanza uwingi. Tuna nafsi ya kwanza umoja ambayo ndio ana, tuna nafsi ya kwanza uwingi ambayo ndio ni nahnu, wawili, watatu na kuendelea. Alafu tuna nafsi ya pili umoja na wingi. Nafsi ya pili umoja ni nini? Tunasema katika mukhatab tunasema anta au anti, lakini uwingi ni antuma, antum na antunna. Sawa? Nafsi ya tatu umoja ambao ni ghaib tunasema huwa au hiya, lakini ikiwa ni wingi tunasema ni nini? Huma, hum na hunna. Huo ndio uliokuwa utangulizi kukuweka kuwa bayana na kufahamu kile ambacho tunakwenda kukizungumzia katika siku ya leo. Tumesema tunajifunza na taalum lughatu al-arabia. Kabla kunna nanzur ila الضمائر المنفصلة ورأينا هناك 12 ضمائر، وقلنا أنا، نحن، أنت، أنت، أنتما، أنتم، أنتن، هو، هي، هما، هم، هن.
Hadhihi hiya dhamairul munfasil. Dhamair munfasil kwa sababu ipo moja moja. Ndio maana ukienda Kiingereza kuna zile tunakuta he, she, he, she, it, they, we, I. Sawa na we. Hiyo katika lugha ya Kiingereza. Katika Kiarabu ndio hizo. Ila lugha zote hizi nafsi zimegawanyika katika sehemu tatu. Kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Na lugha ya Kiarabu ipo hivyo. Katika nafsi ya kwanza ambayo ni mutakallim tumezungumzia, nafsi ya pili ambayo ni mukhatab tumezungumzia, nafsi ya tatu ni ghaib, pia na yenyewe tumeiangalia na tumeizungumzia. Mpaka hapo na imani utakuwa umepata kitu muhimu na umefungua hatua kadhaa ambayo tunakwenda nayo kwenda kuiangalia katika lugha ya Kiarabu. Al-yawm al-madatu al-yawm, mada ya leo ambayo nitakayozungumzia, tunaenda kuangalia ad-dhamair al-muttasila. Hii fungu katika ad-dhamair, katika hizi dhamiri kuna lugha ya Kiarabu tunaita ad-dhamair al-muttasila, dhamiri ambazo zimefungamana zenyewe. Ila tutaangalia ni ad-dhamair muttasila al asma, dhamiri ambazo zimeungana pamoja na maneno. Hizo dhamair muttasila. Kwa ufupi unielewe, ukitaka kuzungumza katika lugha ya Kiarabu, hii ni kalamu yangu, utazungumza kwa kusema kitu fulani. Hii ni mauthi yangu, utazungumza kwa kusema kitu fulani. Ndiyo ambayo tutakwenda kuangalia katika lugha ya Kiarabu. Lidhan ayuha alhadirun ayuha almushahidun, marhaban bikum fi darati lughati alarabia. Ana akhukum Ibrahim Maroa Aidi. Insha Allah sawfa nandhuru khatwan ba'da khatwa. Naam, he ad-dhamair mufrad. Katika hali hiyo ambayo tunaweza kuziangalia katika dhamair muttasila, tutaangalia kwanza katika dhamair mufrad, kitu kiwa katika hali ya umoja umoja. Sitaki niende katika hali ya wingi, itatupoteza. Sasa tuangalie katika hali ya moja moja. Tushanga dhamair mufrad ni ana, anta, anti, huwa na hiya. Sawa? Dhamair mufrad. Lakini sasa tunataka tuziangalie katika nini? Dhamair muttasila. Tutaanza na ana. Ukitaka kusema hii ni kalamu yangu, tunatumia nini? Ya. Hiyo ya inakuwa na sakna. Ya inakuwa na sakna. Mfano, hadha kitabi, na inakaa mwisho wa neno. Tuna neno labda kitabu, ile ya yenye sakna unainganisha mwisho wa kalima. Mfano, hadha kitabi, hadha kitabi. Sawa, hadha kitabi, hiki ni kitabu changu. Hiyo ndio maana tunasema hiyo ni dhamair muttasil, lakini kwa hali ya kitu kimoja kimoja. Tukija kuangalia mukhatab, katika unayezungumza naye, ukitaka kumwambia hiki ni kitabu chako, unasema hivi hadha kitabuka. Ka ya mwanaume inakuwa hadha kitabuka yenye fatha pale, ka hadha kitabuka. Lakini kwa mwanamke unasema hadha kitabuki, hadha kitabuki, hiki ni kitabu chako mwanamke. Lakini tukiangalia katika ghaib hapa tunakuta herufi mbili ambayo ni hu na ha. Mfano, hadha muallimuhu, huyu ni mwalimu wake. Mfano unaweza kusema this is his teacher, huyu ni mwalimu wake. Hadha daftaruha, lakini ya mwanamke, hili ni daftari lake nani? Mwanamke. Narejea, tumesema dhamair mutasila, ukitaka kuzungumza hii ni kalamu yake, hiki ni kitabu chake, unazungumza kama hivyo, ila tumeangalia katika hali ya mufradi, moja dhamiri zile moja moja. Tunasema katika ana, ukitaka kuzungumza hii ni kalamu yangu, unasema hadha qalami, hii ni kalamu yangu. Hiki ni kitabu changu, utasema hadha kitabi, hiki ni kitabu changu. Lakini ukitaka kumwambia mwanaume hiki ni kitabu chako, utasema hivi hadha kitabuka, hadha kitabuka. Lakini kwa mwanamke utasema hadha kitabuki. Tutaangalia baadhi ya sentensi hapa tuzisome, ili ni faida kwa wewe kuzichukua na uweze kuzifanyia kazi. Mfano, unapotaka kumwambia mtu jina lako ni nani, unatumia kitu kimoja cha kuzia sauti, tunasema ma. Mfano sentensi inakuwa hivi masmuka, masmuka, jina lako nani? Atasema hivi ismi, mfano ismi Ibrahim, jina langu ni Ibrahim. Tumepata mwisho katika ismu, tumeongeza ya yenye sakna ya kimilikishi mimi nafsi yangu. Ismi Ibrahim, jina langu ni Ibrahim. Sawa.
Ukiendelea utasema hivi, wamasmuki, unamwambia mwanamke ambaye tumeizungumza katika mukhatab, wamasmuki, ki inabidi iwepo mwisho. Wamasmuki, jina lako nani? Mwanamke hapa sasa, ismi, mfano ismi Mwananjuma, mfano jina langu ni Mwananjuma, ikiwa nani yeye ni mwanamke. Tuna sentensi inasema hivi, hadhihi suratu usrati, hii ni picha ya familia yangu. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu utakuta kuna wepesi na ni urahisi na wala hakuna ugumu katika kutunga sentensi ikiwa utafahamu baadhi ya kanuni muhimu. Mfano sentensi, man hadha, nani huyu? Hadha walidi, huyu ni baba yangu. Ma jinsiyatuhu, jinsiyatuhu, yeye ni taifa gani? Tanzania, Mkenya au nani? Ma jinsiyatuhu, utasema hivi huwa Tanzaniyu, yeye ni Mtanzania. Kufikia hapa mimi sina la ziada, nimeongea sana. Naitwa Mwalimu Ibrahim Maroa, karibuni sana katika vipindi vyetu vya lugha ya Kiarabu. Lecture Tuition Center inakukaribisha sana uweze kujifunza lugha ya Kiarabu na ufikie ndoto zako za kuelewa lugha hii muhimu kweli kweli. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli yako hii pendwa, ni muhimu, itakusaidia na kupatia elimu iliyo bora zaidi. Karibuni na wale ambao wanataka kwa matangazo ya biashara, karibu sana, inawakaribisha tuweze kujumuika pamoja. Ismi Ibrahim Maroa, kama qultu, muallim lugha al-arabia Quran dirasati islamia. Hina aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ma'a salama, ila liqa, ila hata ila halaqati al-ukhra insha Allah.